Nakubali sana. Wewe mwamba umecheza mpira wa miguu ndio ulivyo, matokeo yanakuwa hivi, unaona eh? Kwanza unazungumziaje mchezo ulivyokuwa?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu unajua tumekutana timu kubwa, timu kongwe, yani unaweza kusema kila kitu ni dabi. Dabi waga sio rahisi, ni ngumu. Unaona maana imekuwa hivi.
Na mmepoteza matokeo haya, mmekuwa na kiwango kizuri sana katika mashindano haya. Nini ambacho unataka kuwaambia mashabiki wa Simba?
Sio matarajio yetu kupoteza mchezo huu kwa sababu tumetoka nyumbani tumekuja huku tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Ndio maana umeona tumefight katika mechi zote mpaka tumefika finali. Leo tumefight lakini riziki haikuwa yetu. Kwa hiyo najua kuna watu wametoka Dar es Salaam wamekuja Zanzibar kuangalia mashindano, hususan mashabiki wa Simba. Kwa matokeo haya kwa upande wao sio mazuri, lakini hatuna jinsi. Naomba msamaha kwa hichi kilichotokea, tuendelee kushirikiana, tukajipange katika ligi ya nyumbani tuweze kufanya vizuri.
Asante sana Dilunga.
Asante.
Na swali la mwisho, mmetoka kufanya vizuri klabu bingwa, mmewafunga FC Platinum, huku Mapinduzi mmekuja kupoteza mchezo ambao ulikuwa muhimu kwenu, kombe lile lilikuwa muhimu sana kwenu. Unahisi imewakata sana moyo kiasi gani?
Hapana, hapana, ujue mpira ni mchezo wa makosa. Sio kwamba unapokosea urudi chini, hakuna. Huwezi ukawa sahihi siku zote. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimetokea. Pamoja sio matarajio yetu. Tutajipanga tuweze kufanya vizuri mashindano ambayo yanakuja mbele yetu.
Asante sana.
Asante, asante.